Mswahili.
Mswahili ni kukaribisha Uswahilini kupitia luninga yako. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mswahili, tuyatazame maisha yetu ya Uswahilini. Walishanena kuwa panga hata liwe kali vipi haliwezi kukata kiu, lakini kupitia Wasafi TV tunakata kiu yako ya burudani kwa kukupatia kile unachokitaka. Haya, karibu Buza. Huku wenyewe wanasema kuwa sura mbaya sio ugonjwa.
Shughuli pambe sio pambe.
Hapa maneno husemwa, mali uliwa na udugu unabaki pale pale.
Watu wa kale wapo hawakui miaka yote. Sasa mimi naongea na mtu wa kale, afu na losheni kama zote ndani, njoo chukua. Njoo upake. Afu niangalie sibadiliki rangi. Sina rangi mbili, sina rangi 20 na rangi moja.
Sasa leo nakuleta sehemu nyingine ya utamu wa Mswahili wa Tandika katika shughuli ya beseni. Karibu ushuhudie beseni haswa lilibeba nini kama zawadi ya shoga mtu alipojifungua mtoto. Mengi mazuri yalifanyika na leo hii nayaleta kwako moja kwa moja kwenye luninga yako kupitia kipindi chako pendwa Mswahili. Tunaamini katika watu na tunaishi katika watu.
Mswahili.
Sina baya, najiamini na mimi ni mke wa mtu, sina ndoa ya mkataba. Sasa wewe kazi kwako mdangaji. Heka heka. Ukirudi saa 8 unakipiga, ukirudi saa 9 mlango umefunga. Hey! Wawe! Sijui unanielewa? Eh? Shughuli pambe sio pambe? Asa pambe sio pambe? Ehe. Mimi mwanamke najiamini. Sijui unanielewa? Nimechukua asa kama kawaida, asa kama asa. Sijui unanielewa? Mkopo hauna nini? Mkopo hauna nini? Sasa nakushangaa wewe, dume la jike hujielewi, sura imekukomaa mfupi, mtu wa Mkongo Mkongomani. Unakaa unanifuatilia. Sijui unanielewa? Eh? Sura ina vidoti. Naomba tulia. Tulia. Eti unatoka hapa unaenda kwa udugu wangu, unaenda kunigombanisha. Eti mama Nino Kalo anadaiwa kilima ya nzima. Naomba naonidai asimame. Sasa nakwambia hivi, huwezi kunigombanisha na Epikadoda. Epikadoda sijaanza naye jana wala juzi. Mvumilivu na mimi mvumilivu. Afula bodyguard wangu kwa kila jambo, hata nikilala na njaa niko live. Shughuli pambe sio pambe. Sasa unakaa na shangaa, unakaa kunifuatilia mimi Mama Nino. Eti oh Mama Nino, Mama Nino si utapeli, sijui mkopo, sijui hivi na hivi. Jumanne ijayo namaliza kazi kwako Msabasi uliochukua mikopo mitatu na kwangu usikanyage. Usifuatilie maisha yangu mimi, uniwezi. Mimi si dangi, mimi ni mjasiriamali. Kokote pale wananijua. Sijui unanielewa? Alafu huwezi kufika level yangu. Lolote utaongea sitakujibu. Atakujibu Mwenyezi Mungu peke yake. Unaambiwa mjibu mjinga ajibiwi. Yote unaongea na kujibu. Umeponda na kujibu. Sasa jiulize kwenye akili yako kama una akili timamu. Alafu uniwezi. Kwanza unaitwa jitu la kale, unalielewa ujielewi? Jitu la kale najielewa jielewi? Sasa nagombana na jitu la kale, mimi sigombani na jitu la kale. Ukipiga unapiga hela yako. Mimi polisi ndo namba moja, utasema sana ndazi la nazi anapenda kwenda polisi, ukinikosea na kupeleka. Siogopi mahakamani wala kwa jaji. Natenda haki yangu, sijui unanielewa eh? Ongea chokoza, mimi siogopi. Sibishani na mjinga. Watu wa kale wapo hawakui miaka yote. Sasa mimi naongea na mtu wa kale, afu na losheni kama zote ndani, njoo chukua. Njoo upake. Afu niangalie sibadiliki rangi. Sina rangi mbili, sina rangi 20 na rangi moja tu. Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui unanielewa kipengele hiko? Shughuli pambe sio pambe. Piga kelele kwa Epikadoda. Epikadoda bosi wangu pambe.
Nampenda Epi Kadoda hata mkisema, semeni najipendekeza, semeni sijui hivi na hivi. Epi Kadoda mimi ndo pambe yangu, mimi ndo bosi wangu. Namfagilia leo hadi kesho. Namsujudia Epi Kadoda. Piga kelele, shughuli pambe sio pambe. Mimi ndo andazi la nazi bwana.
Ina maana udugu wenu haufi leo wala kesho.
Nimekukosea nifate. Udugu kwanza hujaanza hapa. Sijui unanielewa?
We nipo.
Toka mwanangu Nino mpaka anakuja leo Munila.
Kweli?
Sasa ujishangae. Naenda kuzaa unamsimamisha. Epi Kadoda, Epi Kadoda, mama Nino nimekutana naye pale, eti amesema yeye anashinda na njaa anateseka na mimba yake, yupo kwake.
Upo vizuri.
Kumbe mimi niko Arusha, inahusu.
Ayusu.
Inahusu. Shughuli pambe sio pambe. Sasa nakwambia wewe kijuso mkomavu, jitula kale uliokomaa mkongomani, mwenye vidoti kaka kutulia. Usifate maisha yangu, fuata maisha yako. Unapiga kwa mume wa mtu usiku, simu inahusu. Utuwezi, utapiga pigana na hela yako, usipigane na sisi. Elewa? Alafu hii unaonekana Tanzania nzima, Lindi, Mtwara, wote huko. Unaonekana sio Dar es Salaam hii. Sijui unanielewa? Mimi ndo andazi la nazi. Chezea maisha yako, usichezee maisha yangu.
Wewe sio andazi la mafuta hili nazi.
Sijui unanielewa? Alafu na tulia. Shughuli pambe sio pambe. Tunakwenda na muda jamani, shughuli haina muda mrefu. Alafu nakwambia hivi, ukienda kuloga, chukua pesa, usimfuatilie mama Nino. Sijui unanielewa? Alafu fuatilia maisha yako, alafu wewe sio level yako mimi, alafu umeshafeli. Utapanga mpaka utaingia kaburini, uhakika kujenga huna. Alafu mimi nachongea hivi, sitegemei banda la mama Nino. Anaonijua mimi, niko huko Vikindu Kazole, twende pale. Vikindu Kazole CCM, telemka. Alafu uliza kwa andazi la nazi wapi? Chezea na maisha yako, usichezee na maisha yangu. Nikikuchokoza nifate. Sio natamba tamba mtaani tu nini? Haya maisha ya kishamba. Sijui unanielewa, nishaona uniwezi, hata ukiongea sikujibu. Utajibizana na maisha yako. Lakini mimi na Epi Kadoda hautuwezi. Kama mmenivuruga kwa Mwaija, kwa Epi Kadoda hamuwezi miaka yote. Tupo juu, tuko live.
Miaka 800 hamna atakayewashusha.
Miaka 800 tunalala baa, tunaamka baa, sio kudanga. Sisi hatudangi.
Najiamini.
Sisi tuna hela zetu, tunaenda baa, tunakula maisha yetu. Shughuli pambe sio pambe.
Andazi la nazi anajiamini.
Shughuli pambe na Wasafi TV. Na tukitoka hapo tukutane huko tukale maisha.
Jamani, mimi ndo Epi Kadoda, Mrs. Kadoda. Nimefikisha mzigo sehemu salama, ndo ninaleta, ila bado sijatoa. Sina ubabaifu, sina mambo mengi, nimemaliza. Shughuli pambe sio pambe. Wayomba piga kelele. Mrs. Kadoda piga kelele.
Yani shughuli ya leo yani imeelewa. Shughuli pambe. Hapa maneno husemwa, mali uliwa na udugu unabaki pale pale. Mmekubali mmekataa? Ndio hivyo. Yani leo shughuli ya Mama Nino kama kawaida. Yani tunaenda sawa tu.
Mswahili.
Wanawake na nusu.
Swahili.
Sasa ikafika wakati wa beseni kufunguliwa, na wakati wa kufunguliwa ikabidi meza iandaliwe, na baada ya kuandaliwa uwanja ukasogezwa na njia ikafunguliwa, na baada ya njia kufunguliwa mtu na shoga yake wakaingia kujimwaga. Sasa tazama beseni lilivyofunguliwa, nisikumalizie uhondo. Kaa na Mswahili uone namna beseni lilivyofunguliwa.
Mswahili.
Muma ni naye natamba naye, na bwana ni naye natamba naye. Siogopi dudu wala mende. Niko live. Habari ndio hiyo.
Tunasubiri keki hapa ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Wasafi TV, shughuli pambe za kitaa kama unavyoambiwa. Ai. Hapo. Shughuli pambe. Uswahilini raha kabisa kama unavyoona, watu hawaogopi maji, hawaogopi tope, wapo winja winja ili mradi tu lao liende. Tunasubiri keki inaletwa namna hiyo.
Tunataka kula na kunywa. Cheza kitajini mtoto wa kike. Punda afe mzigo ufike. Punda sio afe alafu mzigo usifike, tunamfukua huyo. Tunakulinda kwenye leo na ushuhuda wote. Wakachingwa chingwa na kisuiko. Wakatobolewa utumbo nyaku nyaku. Wanakuibia mumeo wote wakavulugwe na kisuiko. Tena wakaumwe, wakahalishe, wakapate muharo usiokuwa wa kwao. Lakini kisu kikakulinda na wale wote wanaokupenda. Kisu kikawalinde wanahabari wote waliokukimbilia leo. Kisu kikawalinde wale wote waliokufuata, waliokata sare na wasiokata sare, mizali wamekukimbilia, basi kisu pia kikawalinde. Kata keki mama Nino. Kata keki kipenzi changu. Mama yake na Nino ni mmoja tu, ogopa matapeli. Unashindana na mama Nino, unamweza wapi wewe? Anaitwa ndazi la nazi. Mtu mmoja yeye anakuambia anatingishika mwili wote pamoja na pochi.
Unashindana na mimi wakati unatingishika pochi tu ukitembea. Matako madogo madogo kama umechomwa sindano za mifugo, wewe uogopi? Wewe uzimii? DJ wangu kamatia. DJ wangu kamatia. Epiga dada njoo hapa. Epiga dada atakuwa mtu wa kwanza kula keki. Unakula keki kitajiri, unakula keki kimjini. Nikisema unakula keki unatoa na mzigo, na maanisha mfano hai kwa mama, kwa Epi Kadoda. Wewe are you we nani? Unataka kula keki bule bule tu wewe. Unakula keki hauna hata shilingi 50 jamani, hata 500 unatoa. Alichojaliwa mtu kajaliwa. Mwaga pesa Epi Kadoda anakula pesa, anakula keki kitajiri. Mama Nino, kamata kipande cha keki mlishe Epi Kadoda. Wewe Epi Kadoda wewe. Anakuambia usishindane na mimi, mluka kwapa. Mluka kwapa unashindanaje na mimi? Mimi naitwa Epi Kadoda, wewe unaitwa nani? Kula keki Epi Kadoda, tajiri Epi Kadoda.
Penda sana.
Naupenda sana.
Basi sisi tupo kama Wasafi TV kwenye shughuli pambe. Tupo pamoja na tumemwona jinsi mke wako alivyokuja kuleta beseni kwa udugu wake. Kumbe na wewe pia unafahamu.
Ya, mimi mwenyewe nafahamu, ndio maana nimekuja kumsupport kama mke wangu.
Neno moja kwa urafiki wa mke wako pamoja na udugu wake Ndazi la Nazi.
Neno moja ambao wakae shikane, wapendane, tupende Wasafi TV, ndo jamii yetu ambayo inatutangaza katika mazingira yetu ndio.
Tajiri yangu kweli kweli, wambea wamelewa, wambea wamekomeshwa.
Swahili.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kupitia Mswahili kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473.
Mswahili.